मैं जाने ये वार दूं
Bas, karibu katika sehemu ya 18 ya Love and Secret. Na hii hapa ni The Supernatural Voice, sauti ya Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Ni nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, nambari ya bahati, kodi ya maisha 0713098636. Nitafute kama kuna business zingine zote ambazo nataka tufanye kutoka Magic Voice.
प्यार दूं, सारी हदें मेरी अब मैंने तोड़ दी, देखकर मुझे पता आवारगी बन गए, हाँ हंसी बन गए।
Alright, karibu katika sehemu ya 18 ya Love and Secret. Na hii hapa ni The Supernatural Voice, sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice. Basi Ugar pamoja na Pilot pamoja na timu yao pamoja wanaamua kumfuata Ali pamoja na Sevda huko walikoambiwa na Tukje kwamba wako. Sijui nini kinaenda kutokea, maana Ugari ni mtu ambaye ana hasira ile mbaya na Ali. Kitendo alichomfanyia kukubali kabisa, yani kupigwa upigwe na mpendo wako achukuliwe. Basi tunarudi kwa Ali, ilikuwa ni muda wa kupata lunch, kile chakula ambacho Sevda alikuwa amekipika.
Çünkü her an o bilir.
Inaonekana unakula sana ili akija kuchukua famasia basi uwe na nguvu.
Kimse beni bir...
Hapana, nina njaa sana, kwa hiyo hakuna mtu ambaye ananichukua hapa.
Ha, aç olmasan gider.
Kwa hiyo usingekuwa na njaa mtu angekuchukua.
Güzel.
Yaani Sevda anagubu. Naambia sawa.
Sen neden yemiyorsun?
Mbona wewe huli?
Yersem konuş.
Unataka kuniambia kwamba nikila nitaacha kuzungumza eh?
Ama yanılıyorsun.
Basi umekosea.
Kadınlar iki
Sisi wanawake tunaweza kufanya vitu viwili kwa wakati mmoja.
değiliz yani.
Tupo tofauti na wanaume. Mzee Tukula anacheka. Basi akawa anaendelea kupata lunch bila kujua kwamba huku Pilot pamoja na Ugala unakuja. Ugala na hasira ile mbaya. So, unajua vitu unavyowaza ukiwa unaenda sehemu eh? Yaani mtu nitamkatakata, nitamgawanya. Mbeo, ongeza speed, huyu mtu ambaye anaona anaenda taratibu sana. Na jamaa mbele alikuwa anawazingua zingua. Ikabidi wampite yule mtu.
Gaza bas biraz gaza.
Ongeza speed, nenda mbele.
Yürü. Hadi.
Sasa ongeza speed. Kuna mtu ambaye anatuzingua huko mbele. Na gari kwa taratibu sana. Basi wakampita. Nyie mbwa vipi nyie? Kenge nyie. Na mwingine anasemaga jifanye mjinga siku ipite. Amewatukana watu bila kujua ni wakina nani.
Dikkat etsene lan öküz.
Wakashuka babake. Nani pilot? Cha kwanza akaseti mguu wako vizuri. Afu mbona kama Kanye West wewe. Pilot akamsogelea vizuri.
Cep telefonu var mı?
Una simu?
Efendim abi?
Nini blaza?
Telefonu diyorum.
Nimekuuliza una simu?
Var abi.
Ndiyo kaka ninayo. Ina chaji?
Var abi.
Ndiyo inayo.
Güzel.
Basi vizuri.
Uzat bakayım ayağını.
Nyosha mguu wako. Huyu ndio pilot. Lakini kaka, nimekwambia nyosha mguu.
Uzat.
Nyosha.
Oğlum uzat ayağını ya. Ha.
Ukichezesha mguu shauri yako nitakupiga kwenye mfupa atakuwa kilema.
Oğlum.
Akamwambia Kanye West fake atakoma leo.
Bak. Kemiğe gelecek sakat.
Usichezeshe mguu, nitakupiga kwenye mfupa alafu utakuwa kilema. Tuliza mguu.
Ha.
Kampa. Jamaa analia. Akamwambia Kanye West lapa akapata ya mguu. Gana wanamchelewesha tu. Maliza tuondoke bwana. Alafu akamsogelea karibu.
Ondan sonra
Sasa tumia simu yako kuwapigia simu ambulance waje wakuchukue kwa sababu utapoteza damu nyingi hapa. Umeelewa?
oğlum çıkarsın.
Chukua simu yako. Basi jamaa akatoa simu. Akamwambia vizuri. Wapigie ambulance waje wakuchukue. Siku nyingine unatakiwa ujifanye mjinga. Waswahili wanasema jifanye mjinga siku ipite. Watu wamekuovertake, ungekuwa tu mpole.
Sasa umewatukana, umewaita ng'ombe, wanyama. Matokeo yake wamekusitishia safari yako. Hapo lazima urudi uende ukatibiwe. Basi wanyama hao wanaendelea mbele kama alivyowaita jamaa.
Buyur Tuğrul Baba.
Chukua hii baba Tugul. Alimpatia kahawa. Kisha akampatia na Ali, akaambia shukrani. Furahini kwenye msosi wenu. Basi mzee Tugul ile anaonja ile kahawa, akasema mashallah, mashallah.
Kızım.
Yani Mungu akubariki sana. Aipe afya mikono yako. Wala usijisikie vibaya kwamba ni mtu ambaye analeta matatizo. Lakini akana subiria kwa Ali atazungumza nini? Ali kimya.
Ali pek beğenmediğine
Inaonekana hali ya kupenda kahawa yangu ambayo nimeiandaa.
göre
Hajasema chochote mpaka saizi.
kahve yapanları...
Pengine kuna mtu ambaye anampikia kahawa nzuri zaidi ya hii.
Yo, çok beğendim.
Hapa hapana, ni nzuri, nimeipenda.
Eline sağlık.
Mungu aibariki mikono yako. Furahia msosi wako.
Biri vardı aslında.
Lakini kuna mtu yupo ambaye alikuwa anipikia kahawa vizuri zaidi. Sevda akashtuka.
Ya.
Nani? Akaambia Faza Tugulu, unamkumbuka Auntie Halima katika kituo cha kulea watoto yatima?
Tuğrul Baba.
Akamwambia yes, namkumbuka.
Kahve yapardı.
Alikuwa anapika kahawa nzuri sana. Sevda akajua kumbe kizee cha zamani. Nilijua yuko saizi mdada kichenche de kipotable.
Mandan hiç.
Vipi, ulishapata habari yoyote kuhusu Suleiman alipo? Suleiman anazungumziwa hapa ni pilot. Ila nilikuambia kwamba tusiwaambie kwamba pilot ndiye Suleiman. Kaambia hapana baba.
Süleyman kim?
Suleiman ni nani? Ni mwanao ama?
Oğlum sayılır.
Nilikuwa namchukulia kama mwanangu. Ali akasema huyo ni mdogo wangu, ni ndugu yangu. He is my brother. Akimkumbuka anajisikia vibaya kwa sababu mazingira ambayo ameachana ni mazingira ya utotoni. Alafu alikimbia na hakurudi tena tangu siku hiyo. Kwa hiyo anaamini tu kwamba yuko hai, lakini pengine amekufa, hana uhakika pia. Lakini mimi nawe tunajua kwamba Suleiman ni nani eh? Kama makubaliano yetu tusimwambie Ali kwamba pilot ndo Suleiman mpaka atakapokuja kugundua mwenyewe. Kama watauana shauri yao. Basi muda huo Yugal pamoja na pilot alikuwa anaingia katika himaya ya mzee Tugul, ambapo Sevda pamoja na Ali wako hapo. Nakwambia timu ya sasa hivi si ya kitoto. Sijui kama Ali ataweza kupambana naye, maana hakuja mtu mmoja, ni kundi la watu wenye uwezo na wenye silaha za kila aina.
Evi sarın.
Naomba tuzunguke nyumba. Basi wakafuata amri ya kuzunguka nyumba nzima. Muda huo Ali alikuwa anapiga swala. Hii nahisi ilikuwa ni dhuhuri. Basi anakula mkeka pale. Mara mbwa akaanza kubweka. Ile Sevda anaangalia nje. La haula. Yugali ule pale. Ali!
Geldiler.
Baba Tugul. Ali anaendelea na swala tu. Sheria ya swala hutakiwi kukatisha hata kama kuna jambo lolote linakuja.
Ali!
Na hasa kwa watu ambao wenye imani. Mwenzangu na mimi hapa lazima ukimbie. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Dayı bırak! Evin etrafı sarıldı.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Hiçbir yere kaçamazsın.
Fungua mlango!
Sen!
Wala msijaribu kukimbia. Mbia mbwa anabweka kule kule.
Baba geldiler.
Sasa Tugul ashakuja hapa.
Sakin ol.
Baada ya hapo akapiga dua zake. Hana haraka. Anaamini Mungu atamsaidia. Baada ya hapo akachukua silaha yake. Ali, wamekuja na silaha, wako wengi, tutafanya nini?
Sizi halledip geleceğim.
Ambia tulia basi, tulia. Inabidi niende. Hapana, usiende.
Oyalayacağım.
Mimi nitaenda nje kuongea nao na kuwaondoa. Wewe mchukue Sevda kamfiche juu gorofani. Fanya hivyo.
Olmaz.
Hapana baba, fanya kama ninavyokuambia. Fanya hivyo. Basi mzee Tugul akaamua atoke nje kwenda kuzungumza nao.
Buradan.
Sijui kama watamwacha huyu mzee kwa kweli. Basi Ali alimpandisha mpaka juu na kumficha kwenye chumba fulani. Sevda, chochote utakachosikia, chochote utakachoona, hakuna kutoka nje.
Ne duyarsan duy. Tamam mı?
Hem
Lakini unaweza kukuumiza, mtu mwenyewe umeumia, huwezi kupambana nao, wapo wengi sana hawa.
öldürürler seni.
Watakuua.
Korkma.
Usiogope, nakuahidi nitarudi.
Söz veriyorum.
Cha msingi tu usitoke nje, nisikilize, usitoke nje.
Kendimi asla affetmem.
Yaani kama utakuwa na ahidi, sitajisamea maisha yangu yote. Tafadhali kuwa makini. Acheni mapenzi bwana. Nenda kapambane Ali. Niko na mambo yangu nayataka huku. Shikana shikana tu hapo. Basi Ali akafunga mlango. Mwamba huyo hapa.
Tugul aliweza kutoka nje na wa kwanza kumuona alikuwa ni Suleimani ambaye sisi tunamfahamu kama Pilot. Yugala alimsogelea huku akiwa ameshika bastola.
Neredeler ihtiyar?
We mzee, niambie wako wapi hawa watu?
Sana soruyorum, duymuyor musun?
Nakuuliza mzee, unisikii?
Kimi soruyorsunuz?
We ni nani kwa unayeuliza?
Sağır değilmiş ama kör galiba.
Huyu mtu sio kwamba asikii, ila ni kipofu, haoni kabisa.
Tam biri
Yugala aliona huyu mbwa ananisumbua, atamshuti. Basi hapo akataka kumuua yule mbwa. Akamwambia, shh.
Ne yapıyorsun lan?
Kwa nini unamnyoshea bastola mbwa?
Hayvana silah çekilir.
Huoni kwamba amefungwa huyo mbwa?
Bağlı hayvan. İndir o silahı.
Inaruhusiwa kweli hiyo?
İndir lan.
Shusha chini bastola yako.
Hadi içeri bakalım. Şu yarasayı indir.
Tuingie ndani tumwangalie, pengine unaweza kawa hapo ndani.
Sen kimsin oğlum?
Wewe ni nani kijana? Lakini alishindwa kujibu. Muda huu wakati mzee Tugula anawazugisha watu, Ali alikuwa tayari yuko kwenye paa ya nyumba akiwa anavizia mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza huyo hapa namuona yuko chini. Aliluka namna hiyo na kutoa naye kifuti cha bega. Akanyanyuka nayo ya pili. Kampa.
Allah'ım ne olur ya.
Mwenyezi Mungu asaidie mimi.
Ne olur o çok iyi bir insan.
Mungu msaidie Ali.
Ne olur ya.
Hataki kupata, yeye ni mtu mwema sana. Mzee, naomba uondoke, la sivyo utasababisha matatizo zaidi.
Kimse benden...
Hakuna mtu atakayeingia kwenye nyumba yangu bila ya ruhusa yangu.
Vedat.
Akamwambia Vedat, huyu mzee anaonekana si mtu wa kawaida.
İhtiyarın sesi bana.
Afu sauti yake kama sio ngeni kwangu hiyo. Hatuja kukutana naye mtaani kweli?
Yok pilot.
Hapana pilot, kama ningekutana na mtu kama huyu mtaani basi nisingeweza kumsahau. Suleimani anahisi kwamba hii sauti kama ishawahi kuisikia sehemu. Ambia Sap, hebu mtoe huyu mzee hapo.
Amcayı. Çekil şu.
Basi Sap akawa anajaribu bahati yake, lakini alikunja namna hiyo na kutupa pembeni. Wakajua kumbe mzee si mtu wa kawaida kabisa. Nyosha bastola. Mzee haoni, lakini si haba.
Oğlum bu etrafında bir tane...
Inaonekana watu wanamzunguka huyu jamaa si wa kitoto.
Bak.
Sikiliza mzee, najua uoni, lakini wacha nikwambie hali ikoje.
İhtiyar. Ama ben sana manzarayı anlatayım. Yanımdaki arka
Rafiki yangu ameshika bastola na amekunyoshea wewe.
yüzüne dönük vaziyette. Eğer
Kama hutatoka pembeni, basi atakupiga risasi ya kichwani na utakufa.
kapıdan çekil...
Umeelewa hiyo? Lakini mzee Tugula kujibu chochote kile.
Ben yaşayacağım
Kama utasema kwamba hujali kwa sababu umeishi miaka mingi au unatamani kuendelea kuishi, basi sogea hapo. Nakwambia Yugala amezamilia kabisa kumuua huyu mzee. Lakini wakati anaendelea kuongea na mzee Tugula huku, Ali anazidi kupoteza mmoja baada ya mwingine. Anakuja kampa chini, zimisha hivyo. Wala wakasikia milio ya risasi. Vedat! Wakajua hapa tunazugishwa na huyu mzee, kumbe kuna mapambano yanaendelea huko nyuma. Basi wote ibidi waanze kufukuzia kule ambako milio ya risasi inasikika. Piga risasi za kufa mtu. Sevda anasikia. Ambie Mwenyezi Mungu saidia asiweze kuzulika huyu mtu. Pilot mwenyewe ilibidi aingie mzigoni kwenda kuangalia vijana wake wamezimishwa wengi na milio ya risasi inaendelea kusikika. Mwamba anazidi kuwapeleka, anawavuta sehemu ambayo itakuwa rahisi zaidi kuwaangamiza. Na uzuri wa Ali huwa hawaui, ila anawazimisha tu. Ekrem akavutwa, kilichompata tutajua baadaye. Kabla Mungu wangu, mbona kama nachanganyikiwa vile? Watu wanazidi kumfuata, lakini kila wakisogea mbele hola hawamuoni. Jamaa akaleta katika kimsitu kidogo, chini kifuti ya ugoko ya kidevu, kizazi zaidi babake. Wanashuti lakini hazimpati hizo risasi ambazo anapiga. Nikwambia pilot kila akisogea vijana wake wamezimishwa wengi sana. Pilot haamini kinachotokea.
Bana. Alright, na hapo tunakamilisha sehemu ya 18 ya Love and Secret. Na hii hapa ni sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Twende katika sehemu ya 19.